Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji, tukiwa bado tunaendelea kuwapasha ndugu zetu taarifa mbalimbali zinazojiri katika yale yanayopita huko Falastini. Taarifa tulionayo hii leo ni kuwa kama inavyofahamika, nchi inayoitwa Israel imeanzishwa na kuundwa ndani ya taifa la Falastini, na kuanzia mwaka 1948 kila pale Mayahudi walipopata fursa ya kuwaua, kuwapiga, kuvunja majumba na kuwaondoa Wafalastini katika vijiji vyao, wao walipata fedha kutoka Marekani na nchi zingine za Ulaya Magharibi na kujenga makazi ya wale wanaoitwa walowezi wa Kiyahudi na kupewa makazi hiyo, na kisha ardhi hiyo ikaisrailiwa, ikaitwa Israel. Sasa kilichotokea baada ya kuwa kumetokezea operation ya kimbunga cha Al-Aqsa, maeneo mengi yale ambayo Wayahudi waliyachukua kwa nguvu wameyakimbia, na hadi kufikia hivi sasa kuna idadi kubwa ya Wazayuni ambao tayari wameshaondoka katika maeneo hayo. Wazayuni wapatao milioni 1 wamekimbia makazi yao katika ardhi za Falastini zinazokaliwa kwa mabavu na kuelekea Marekani na katika nchi mbalimbali za Ulaya kufuatia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyozinduliwa rasmi na wapigania uhuru wa Falastini mnamo Oktoba 7 mwaka jana 2023. Shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanywa na kituo cha kizayuni cha CJI yanaonyesha kuwa asilimia 29 ya wazayuni wakazi wa ardhi za Falastini zinazokaliwa kwa mabavu na kuitwa Israel wanafikiria kutoroka kutoka katika makao hayo, na asilimia 71 miongoni mwao hawana matumaini kuhusu hali ya baadaye ya maisha yao katika miezi ijayo iliyojaa hofu na wasiwasi wa kutukia mashambulizi ya kulipiza kisasi yanayotazamiwa kutokea wakati wowote hivi sasa.
Kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei alitoa amri ya kuishambulia Israel kwa madai kuwa taifa hilo pandikizi lilipanga na kutekeleza mauaji ya kiongozi wa Hamas Shahid Sheikh Ismail Haniya mnamo Julai 31 alipokuwa mjini Tehran saa chache tu mara baada ya kuhudhuria sherehe za kuapishwa rais mpya wa Iran Daktari Masoud Pezeshkian. Kwa upande mwingine, wanamukawama wa Hizbullah wa Lebanon nao wameahidi kulipiza kisasi cha kuuliwa kamanda wao wa ngazi za juu Shahidi Fuadi Shukri, ambapo kwa pamoja na wanamukawama wa Ansarullah wa Yemen na wale wa Iraq tayari wamekula kiapo na kusisitiza kila mara juu ya ulazima wa kulipa kisasi dhidi ya Israel ili kuhakikisha damu za mashahidi hao zinalipwa kama inavyoelekezwa na sheria za kimataifa. Matokeo ya uchunguzi huo wa maoni aidha yanaonyesha kuwa asilimia 50 ya Wazayuni wamedhurika katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na asilimia 84 kati yao hawaridhishwi na diplomasia ya utawala wa Israel. Asilimia 55 ya Wazayuni walioshiriki katika uchunguzi huo wa maoni pia wamesema kuwa wanaandamana ili kuonyesha mshikamano na mateka wa Kizayuni na ili kuachiwa huru mateka hao haraka iwezekanavyo. Gazeti la Zaman la utawala wa Kizayuni limeandika kuwa Wazayuni 550,000 walikwisha hama ardhi za Falestina zinazokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni wa Israel na kuelekea katika nchi nyinginezo katika miezi 6 ya awali ya mwanzo wa vita hivi. Haya ni mafanikio makubwa sana katika hatua ya kuelekea kutafuta njia ya kupatikana uhuru wa taifa la Falastini ambalo ardhi yake kubwa ni ile inayokaliwa kwa mabavu na Israel ikisaidiwa na Marekani kwa kila suhula za kujaribu kutaka kuangamiza Wafalastini wote ili kupora ardhi yao. Wakati huo huo, kiongozi mwandamizi wa harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Falastini Hamas amesema Marekani haina nia ya ukweli ya kufanikisha ukomeshaji vita dhidi ya ukanda wa Gaza. Osama Hamdan
ambaye ni mwakilishi wa Hamasi nchini Lebanon, ameeleza kuwa pendekezo jipya la Marekani la kusitisha mapigano halijumuishi kuondoka kikamilifu wanajeshi wa Israel katika ukanda wa Gaza. Hamdani amebainisha kuwa wakati mazungumzo yanaendelea ya kusitisha mapigano, bado hayajataja ni wafungwa wangapi wa Kipalestina watakaoachiliwa. Makubaliano yatakayofikiwa lazima yahakikishe yanaweka vigezo vilivyo wazi, ikiwa ni pamoja na vya kuachiliwa huru kwa wafungwa wa Kifalestina. Kiongozi huyo mwandamizi wa Hamas ameongeza kuwa Marekani inajaribu kuupatia utawala ghasibu wa Kizayuni muda wa kutosha wa kuendeleza ukatili zaidi na mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza. Vyanzo vya habari vya Misri ambavyo vimeomba kutotajwa majina vilinukuliwa Jumamosi iliyopita vikieleza kwamba mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya wawakilishi wa Hamas na Israel ya kutafuta mwafaka wa kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza yalianza Jumatano mjini Cairo. Kulingana na vyanzo hivyo, wajumbe wa timu za mazungumzo na wapatanishi watatu, yaani Misri, Qatar na Marekani, pamoja na wajumbe wa timu ya utawala wa Kizayuni wa Israel watahudhuria mazungumzo hayo yaliyopangwa kufanyika Jumatano na Alhamisi wiki hii. Wawakilishi kutoka Misri, Marekani na Israel kwa sasa wangali wako katika mji mkuu wa Qatar, Doha, ambao ulikuwa mwenyeji wa mazungumzo ya hivi majuzi ya kusitisha mapigano yaliyofanyika mapema wiki hii kujadili nukta za kiufundi za makubaliano hayo, yakiwa ni maandalizi ya mazungumzo yatakayofanyika mjini Cairo. Hayo yakiendelea, mapema kaimu waziri wa mambo ya kigeni wa Iran ametoa kauli kuhusu mazungumzo ya kusitisha mapigano ya Gaza yanayoendelea jijini Doha nchini Qatar, ambapo ameonya kuhusu udanganyifu na ukosefu wa uaminifu wa utawala dhalimu wa Israel na muungaji wake mkono muhimu zaidi Marekani. Ali Bagheri Kani alitoa onyo hilo katika mazungumzo ya simu na waziri mkuu wa Qatar ambaye pia ni waziri wa mambo ya kigeni Mohammed bin Abdurrahman Al Thani siku ya Ijumaa Agosti 16, 2024. Haya yalikuwa mazungumzo yao ya pili ndani ya masaa 24. Kani ameandika katika chapisho lililochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa X Ijumaa jioni kwamba yeye na waziri mkuu wa Qatar walibadilishana maoni kuhusu maendeleo ya siku ya pili ya mazungumzo ya kukomesha mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na Wazayuni huko Gaza. Mapema siku ya Jumamosi, Marekani, Qatar na Misri zilitoa taarifa ya pamoja zikisema zilifanya mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza katika hali nzuri katika jiji la Qatar. Waliongeza kwamba mazungumzo hayo yalikuwa mazito na yenye kujenga. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestine Hamas imesema haitakubali masharti mapya kutoka kwa utawala wa Israel kama inavyoainishwa katika pendekezo jipya. Kani alisema wa kuwa Marekani inaipatia Israel silaha, jambo ambalo linaifanya kuwa mshirika wa jinai na sio mpatanishi asiyeegemea upande wowote. Licha ya mazungumzo ya kusitisha mapigano, utawala wa Israel unaendelea na mashambulizi yake ya anga na mizinga katika ukanda wa Gaza uliozingirwa, huku vita vya mauaji ya halaiki vikiingia mwezi wake wa 11. Tokea Israeli aanze vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza mwezi Oktoba mwaka jana 2023, imeua Wafalastini zaidi ya 40,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Katika hali ya kuonyesha unafiki, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken mnamo siku ya Jumapili Agosti 18, 2024 alitarajiwa kuwasili Israel kuendeleza mazungumzo ya shinikizo ili kufikia makubaliano ya usitishaji wa mauaji ya kimbari yanayoendelea katika ukanda wa Gaza huko Palestine. Hii itakuwa ni safari ya 10 kwa waziri huyo wa Marekani katika eneo hilo tangu kuanza kwa vita hivyo vilivyoanza Oktoba mwaka jana 2023, na mara hii anarudi tena siku chache baada ya Marekani kuweka hadharani mapendekezo ambayo Misri na Qatar zinaamini yatavimaliza vita hivyo. Mawaziri wa mambo ya kigeni katika mataifa ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Italia katika taarifa yao ya pamoja wameunga mkono mazungumzo yanayoendelea ya kusitisha mapigano na kuzitaka pande zote kutoweka ugumu katika juhudi hizo. Hata hivyo, mazungumzo yanafanyika katika kiwingu cha kutanuka kwa mzozo wa kikanda ambapo Iran inasisitiza haki yake ya kulipiza kisasi kwa Israel baada ya kuuawa kwa kiongozi wa Hamas Shahid Sheikh Ismail Hania mjini Tehran mnamo Julai 31. Sheria za kimataifa zinaruhusu Nchi inayoshambuliwa kurejesha kisasi kwa mshambuliaji wake, jambo ambalo Iran imeapa kulitekeleza na kwamba maandalizi ya shambulio hilo kwa hivi sasa yamekamilika. Haya ndio yaliyojiri katika ya kile kinachoendelea kule Qatar, ambapo kuanzia siku ya Alhamisi Agosti 15 ulianza mkutano wa jaribio jingine tena la kutafuta njia ya kuweza kukomesha mapigano yanayoendelea kule Gaza, ambapo ni vigumu kuweza kupata utabiri wa hakika kwamba mazungumzo haya ni ya haki wala si ya haki. Marekani ambayo ndiyo msimamizi mkuu wa mauaji yanayoendelea kule Palestine anaingia katika kikao hicho kama mpatanishi, lakini hakuna mtu yoyote ambaye ana akili timamu anayeweza kudhani kwamba Marekani ni mpatanishi wa haki, kwa sababu ni Marekani pekee ndio mwenye kutoa msaada mkubwa zaidi wa silaha na fedha na kila aina ya suhula zinazohitajika kuisaidia Israeli kutekeleza mauaji, na wakati huo inakuwa ni muuaji kama ilivyo Israeli. Na katika kikao wanachokaa wao kama viongozi wa siasa, anakuwa Marekani ni mmoja kati ya wapatanishi. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hekima zake na kwa uwezo wake ajalie ipatikane muwafaka katika mazungumzo hayo, ili damu za Waislamu katika nchi ya Palestine zikome kumwagika, amani ipatikane na watu waweze kuishi kama ilivyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwamba tuishi katika ulimwengu kwa amani na kwa salama, na isiwe furaha ya mtu mmoja iwe ni msiba kwa mwingine. Haya ndiyo mambo muhimu sana kwa kila anayetusikiliza kuomba kwa Mwenyezi Mungu kwa dini yake na kwa wakati wake na kwa saa zake. Na kwa Waislamu kila baada ya swala tujaribu kuhakikisha tunawaombea dua wa Palestine ili mauaji haya yasitike, yasiendelee, na wao vile vile waweze kuenjoy maisha yao kama tulivyo katika maeneo mengine yaliyo salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.